Al Kheri Online TV.
Man bana lillahi masjidan walau kamafhasi quta bana Allahu lahu baitan fil janna. Awali nitoongera kwa baba yetu mlezi wetu Ustadh Adam Ibn Ahmad Abdullah kuwa leo mzee wetu kwa mara nyingine tena unaufungua msikiti huu. Lakini pia niwapongeze wadhamini wetu, wafadhili wetu waliosimamia jambo hili mpaka kufikia hapa ilipofikia. Ndugu yangu Ustadhi Saleh ni zaidi ya mwezi mmoja akiniambia kwamba tayari na siku fulani tunaufungua msikiti huu na kuendelea na kujenga misikiti mingine. Na kwa bahati nilikuwa sijapita na kusimama, nilikuwa ninapita juu juu. Saleh aliponipigia kwamba tushamaliza kujenga msikiti, moja ya masiku ililazimika nimwambie dereva apunguze mwendo nipate kuona vizuri. Na leo bifadhilillahi wa karami tumeingia ndani mwake. Sasa nianze na sisi ambao tunakabidhiwa leo hii msikiti. Katika jumla ya maneno hupenda kusema katika jambo kama haya ni kuenzi na kuthamini kizuri ulichofanyiwa. Sisi wana eneo hili kwa Sokota, jukumu letu tusimtese mzee wetu, mlezi wetu. Macho yake ni macho ya uzee, masikio yake ni masikio ya uzee, tembea yake ni tembea ya uzee, swali yake ni swali ya kizee. Basi sisi kama ilivyokuwa kawaida, mamba akizeeka sumu humwachia mwanawe. Lawama hazitakuja kwake kwa sababu aliyemuumba ndiye aliyetoa taarifa, wa man nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi. Yeyote yule mtakayeona tumemrefushia maisha yake, tumempa umri mrefu, ujue tunamminyaminya. Ustadh Adam kwa mara ya mwisho mimi namuona anasoma Qur'ani ala mahara, kwa mara ya mwisho ni katika msiba wa Sheikh Muhiddin bin Ali wa Mkoyogoni. Mimi sijasema watu wote, na alisoma surati al-Anfal katika msiba wa Sheikh Muhiddin bin Ali. Leo hata tukimwekea milioni 10, soma kama vile au nusu ya vile, atakufa. Hawezi. Wa man nu'ammirhu nunakisu fil khalq. Yeyote ambaye tutamtunukia umri mrefu, basi watunaminyaminya, tunampunguza katika hali za maumbile yake, katika hali za maumbile yake. Hata ukimuona amekaa anaongea na mama wakicheka, wewe unaweza ukacheka, wenyewe wanaona wanafurahi, lakini wewe utachukulia wanachekesha. Yaani ule umri wao wakicheka, wewe utaona wanachekesha, lakini wenyewe ndio wanacheka hivyo. Yaani Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumbwa. Sasa alivyoumba sisi wanafunzi wake, sisi watoto zake, sisi wana eneo hili, maamuma wake, Tunatakiwa tuenzi kizuri hiki. Yule mwana falsafa aliyesema khamsatun dhai'a, niseme lile la mwisho, alisema khamsatun dhai'a, lile la mwisho ndo nalitaka. Mambo matano hayo yakifanywa yamekwenda patupu. La mwisho alisema wa ni'matun uthirat ala man la yastahiqu biha. Katika matano ukiyafanya yanakuwa yamepotea, kwa lugha za vijana umepunwa. Zuri neema ikapelekwa kwa mtu ambaye hastahiki kupewa neema hiyo, likafanywa zuri akapewa mtu ambaye hastahiki. Maanake ukimpa pesa mtu kwa kuwa umemuona ana shida, yeye akafungue kigenge kikamsaidie, mwenzio ndo umemwambia sasa akapiga vitu, jioni unamuona kakolea tika tika, huyu bwana tabu anaoipata, mimi nampa pesa akafungue genge apate maisha, mwenzangu naenda kupiga vitu. Ulimpa mtu siye. Sasa sitarajii wanafunzi, watoto, waumini wa msikiti huu tukawa hivyo. Mara nyingi maimamu mupo na baba yangu Sheikh Talib kama anachunguza, maanake siku hizi kuna uzuri kidogo. Choo cha imamu sio cha watu wote, inawezekana pia hatembelei kuona. Katika jumla ya ubunifu wa miaka hii, kile choo cha imamu kinakuwa cha imamu, ila yule ambaye imamu kamruhusu, wengine wote huko Nkuru Jumaina. Sasa ukienda katika misikiti yetu mara nyingi ukishikwa na haja, haja inarudi ndani. Katika jumla ya vitu ambavyo hupenda kuvikumbusha katika mambo kama haya, swala ni humu ndani, lakini wapi inaanzia? Ni kule ndio inakoanza swala, kule kule ndiko inakoanza sala. Na ndiyo maana wanaojenga misikiti kwa kuwa wanajua kule wanakuboresha vizuri kabisa. Unakwenda msikitini, lile kopo ukiliona haja inarudi ndani. Kopo lina rangi kama saba, lina utelezi kuliko lilopakwa bamia, halijaoshwa. Alafu ukiuliza bei ya kopo, tandika sokoni 200 mpaka 300. Jamani, ndio mpaka kopo linafika hali hii, kopo lenyewe 300. Sasa tuanze kule, wahudumu, imamu, na tuanzeni kule. Kama alivyosema Sheikh Walidi, kuna misikiti unakwenda vyooni unaweza ukatamani mwambie mkeo tuhamie huku, muishi kule kule chooni, namna kulivyokuwa kuzuri. Na ukiingia ndani ndio kama hivi raha tu, unaswali unaona swali. Kwa ni kuombeni, hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, Waswahili wanasema ukibebwa bebeka. Sina maana kuwaambia akina Ustadh Salehe waliotujengea msikiti huu feni ikiharibika wasitununulie, lakini wimbo mbaya halelewi nao mtoto, hatuombi iharibike, lakini linafrid ikitokea mimbabi bahati mbaya imeharibika, tusingojee mfadhili, tuwe mara moja tunachanga, tunaweka mambo sawa, na sisi tuonekane neema tumeipenda. Sio tena naambiwa imamu, naibu imamu, shekhe kapumzika, lakini wewe ndio naibu imamu hapa, tunakuomba hii switch imeharibika, mpigie simu mfadhili kule, switch imeharibika. Switch wa mahadaraka mal switch, switch nayo tumtafute mfadhili. Lakini tatu, ikitokea wamesahau hawakutununulia mashine ya kusafisha kapeti, tuchange tukanunue, tuchange tukanunue. Hizi zina mashine yake ya kusafisha. Hata sie kule kwetu Ghayabatul Jubi Maputo tunayo, tumenunua wenyewe, hatuna mutabare, tumenunua wenyewe msikitini pale. Ustadhi Hussein ndugu yangu, kama hamuna njoo uazime azime kule, ili mradi msikiti uendelee kupendeza. Chukulia hivi, sisi hatuna haya Nyumba zetu zinavutia, zinapendeza. Nyumba ya Allah ndio ionekane iko rafurafu. Wapi yalipo mapenzi yetu na dini yetu na kuithamini dini yetu? Hii ndio inatakiwa ipendeze zaidi, na ikiwezekana miaka miwili mitatu na sisi tunabadilisha rangi. Mwisho naongeza tena, ndugu zetu mliotujengea msikiti huu, tunakuombeeni kila la kheri kwa Allah. Mungu awaongezeeni nguvu na mufanye maeneo mengine kama hivi na zaidi ya hivi, na wala msirudi nyuma tena mkasema mnachungulia wanafanyaje. Ukifanya waachie. Katika jumla ya kasoro nyingi za wajengaji wa misikiti, wakishajenga wanaendelea kufuatilia, sio kufuatilia kwa nia njema, yani wanatamani watawale wao. Inafika wakati hamuruhusiwi hata kutia fatha mpaka waseme wenyewe, mpaka vile vipaza sauti vikiharibika marufuku kuvigusa, waje wafanye wenyewe. Na hayo yapo na Dar es Salaam hii. Usifikiri labda mimi nasema kwa kuzomoka tu, yapo. Na maimamu wanataka wawe wao, wanakaba hapo hapo. Shekhe, kuna msikiti umejengwa mpaka ikitaka kufungwa ndoa marufuku mpaka muwaambie, lakini wamejenga wao. Dar es Salaam hii hii. Nyinyi si mmelala, hamfuatilii majambo? Yaani mtu kakufadhili lakini kumbe kakusudia akuburuze kama ngamia. Sasa tunakuombeni na misimamo yenu, kwa sababu twajuana. Sheikh Saleh na timu yetu tunajuana, tuendeleze msimamo wetu ule ule, tufanye kwa ajili ya Allah, tuwahimize yale mazuri, tuwaachie wafanye. Tukitembelea kuwauliza kuna nini, tupate kushauriana. Lakini hamjapoteza. Mtume Muhammad asema, man bana lillahi masjidan walau kamafhasi qutaa, yeyote yule aliyejenga, sio kajenga tu, kajenga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Nini alichojenga? Masjidan. Masjidan, msikiti wowote unaitwa msikiti, masjidan na kila tutamim, uwe wa gorofa uwe wa chini, utakavyokuwa, masjidan wowote ule. Tena msikiti wenyewe Mtume akasema walau kamafhasi qutaa, hata kama ule ukubwa wake ulikuwa unafanana na kiota cha die, tongwa, kisosi, shorwe kule nyumbani Rufaia. Tuna ndege Sheikh Saleh tunamuita kwetu kisosi, die, tongwa, wadogo wadogo, wana vijumba vyao wale. Sasa msikiti mtu ukajenga, hata kama una ukubwa haya, msikiti ukiwa kama vile, mguu unaweka wapi, kichwa kinakaa wapi? Kuna msikiti gani unakuwa kama hivyo? Ni kuonesha mpaka wewe unaichangia mia unaingia, mpaka wewe unayefagia unaingia, mpaka wewe uliyetoa fikra viatu vivuliwe hapa unaingia. Maana siku hizi kuna watu wanataka kuishi, yani maisha ya sasa hivi karne ya 21, anataka tuishi katika karne ya Mtume Muhammad. Umefeli mjomba. Anataka kuswali na viatu sunna. Wala nyinyi mna vituko nyinyi. Shekhe, waman asha fi ghairi hinihi mata kaiban, yeyote atakayeishi zama sio zake atakufa kibudu, atakufa kifo kibaya. Shekhe, tupo karne ya 21, unataka tuishi karne ile ya 7? Hivyo unajitambua we? Ndio matokeo yake TV haramu. Unataka turudi kule sunna. Unaswali vipi na viatu? Mikeka ya wakati ule ndio hii, milioni 2 milioni 3, kiatu chako 7800. Yaani wa Uislamu ndio tena hata uchunguzi haupimi sunna kuswali na viatu na buti zako za kuuzia miogo sokoni, unataka kuja kuswalia humu? Jamani, hizo sunna zenyewe basi. Kwa hiyo mpaka wewe uliotoa fikra, jamani, viatu vivuliwe hapa, unaingia katika kusimamia. Ukifanya hivyo umejenga msikiti hata ukiwa mdogo vipi. Sikiliza Mtume Muhammad anatoa jibu hilo, anasema bana Allahu lahu baitan fil janna, Atamuandalia na kumjengea Mwenyezi Mungu mtu huyo nyumba ya kwenda kujifaharisha na kutamba peponi. Wajenzi wetu pamoja na sisi, Mwenyezi Mungu atujalie kule peponi tukapate nyumba, tukaburudike na familia zetu, tukaburudike na wake zetu, maana pepo bila mkeo hainogi. Baba yangu Sheikh Talib na mlezi wetu Sheikh Ahmad, Sheikh Adam Ahmad, msikiti mzuri na vipaza sauti nasikia vinaita vizuri, na kuombeni wanafunzi munao na darsa liwepo hata ikiwa wiki mara moja. Zamani wakati mzee ana nguvu zake, nakumbuka alikuwa anasomesha mwenyewe, lakini naamini pengine anaweza akajiburuza, sijui kama inawezekana, lakini wakati ule alikuwa anasomesha mwenyewe. Mara moja moja tulikuwa tunakuja tunakaa nyuma kule, mzee mwenyewe anasomesha, sababu sisi sio watu wa tajwidi, lakini alikuwa anafundisha fiqhi, lakini na somo la tajwidi hapa lilikuwepo, mimi nalikumbuka, bado lipo. Unafundisha wewe mwenyewe mzee. Manake fasaha ile ya mzee ile, Hussein na ujanja wake hajapata fasaha ile, anaimba tu wewe. Fasaha ile hatari shekhe. Tunatamani darsa zile ziwepo. Msikiti unahoika kwa darsa, msikiti hauhoiki kwa kanzu nzuri, msikiti hauhoiki kwa sauti nzuri ya rasti na ajami na sika kwenye mihirabu. Ili inabaki kuwa tunaswali kuuhoisha msikiti ni darsa. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wangu, taniwia radhi kwa kutumia dakika nyingi. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku nayo. Wewe Mwenyezi Mungu akuruzuku hodari wa kutunza kisanduku cha sadaka, baki hapo. Na wewe ambaye Mwenyezi Mungu akutunuku sauti nzuri ya kuadhini ili watu waje kusali, kaa hapo. Na wewe ambao shekhe kakuteua utasalisha, kaa hapo. Na wewe Mwenyezi Mungu kajalia shekhe kakuona kwa jicho lake uwe ni mjumbe katika baraza fulani, eneo fulani, kila mmoja akae kwenye eneo lake ili tuusimamie msikiti huu, na wale waliotufadhili siku ya Kiyama waone tumewafikishia na tunaupeleka mbele ya mikono salama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.